Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya CHADAI TV, leo tumeamua kutembea katika Masjidi Sawafi iliyoko Dunda.
Waumini wajisikia furaha sana na mpaka sasa waumini
Ipata hii swala ya Ijumaa, bi maana msikiti wetu umefunguliwa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya CHADAI TV, leo tumeamua kutembea katika Masjidi Sawafi iliyoko Dunda. Hata hivyo, leo ni siku yao ya kwanza kabisa ya kufungua msikiti wao kwa ajili ya sala ya Ijumaa, lakini tumeona tufanye mahojiano na watu wawili watatu. Hata hivyo, tumempata ukhti ambaye ni mwalimu wa madrasa ya Masjidi Sawafi hapa Dunda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ukiwa kama mwalimu wa madrasa, swala hili la Ijumaa limekugusa vipi na unalizungumziaje?
Swala hili la Ijumaa kwa kweli sisi kama sisi tumefurahi kwa sababu kipindi chote hatukuwahi kufanya kupata swalatul Jumaa, lakini alhamdulillah tumeipata hii swala ya Ijumaa, bi maana msikiti wetu umefunguliwa kwa salatul Jumaa. Kwa hiyo sisi tumefurahi alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na kina mama wenzako wamelipokea vipi swala hili, mwitikio wao upoje?
Kwa kina mama alhamdulillah wameitikia vizuri, kwa sababu hata wao pia walikuwa na hamu kubwa kwa ajili ya kuipata hii salatul Jumaa.
Ni faida gani wanaoipata kina mama kwa ajili ya swala hii ya Ijumaa?
Faida si kwa kina mama tu, mpaka kwa kina baba na kwa waumini wote kwa ujumla. Ehe, kwa sababu swala ya Ijumaa ni kitu ambacho kimekuwa ni faradhi kwa sisi Waislamu. Kila Ijumaa tunatakiwa tutoke twende zetu misikitini kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo alhamdulillah tunapata faida nyingi.
Una wito gani kwa waumini ambao wanakutazama na ambao waliokuzunguka katika jamii yako husika?
Wito wetu ni kwamba tuifurahie hii fursa, tuitumie fursa kwa ajili ya kuja kupata Ijumaa kutekeleza, kwa sababu kipindi chote tulikuwa hatujapata. Kwa hiyo kwa hapa ambapo tulipopata hii fursa, basi tuifurahie na tujitahidi kuja kwa ajili ya kufanya ibada.
Mimi nikushukuru.
Shukran, jazakallahu khair.
Alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wa CHADAI TV, tukiendelea na mahojiano hivi sasa tumempata imamu wa Masjidi Al-Sawafi Dunda, Sheikh Abdul Kadir Amir Paz. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, ukiwa kama imamu mkuu wa Masjidi Al-Sawafi Dunda na kama kiongozi mkubwa kabisa wa eneo lote hili, unajisikiaje leo baada ya kufungua Ijumaa katika eneo lako?
Naam, najisikia furaha sana, na si kwangu tu, hata kwa waumini wajisikia furaha sana, na mpaka sasa waumini bado hawajaondoka kwa furaha zao, wananisubiria niondokeshe wao nao nikifuatana nao, yani mpaka sasa bado nao waumini. Naam.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, yani watu baada ya furaha ya kufunguliwa Ijumaa inaonekana kwamba walikuwa wakiisubiri kwa hamu, mpaka hivi sasa ibada imekwisha, lakini mawaidha yamekwisha, lakini wako ndani tayari wanapata ladha na raha ya Ijumaa na wanamsubiri shekhe wao akiondoka waondoke na yeye. Ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnazipata au adha mbalimbali kabla ya kuwa na Ijumaa katika eneo lako hili?
Changamoto ambazo kunazipata kabla ya Ijumaa, watu kwenda kuifuata Ijumaa sehemu ya mbali sana kuitafuta Ijumaa, maana tulikuwa tunatumia muda mrefu au masafa kutafuta Ijumaa.
Sawa sawa. Na ni umepata ugumu kiasi gani katika kuliandaa mpaka kulikamilisha jambo hili?
Nimepata ugumu katika kuelimisha kwanza watu, kutoa elimu kuelimisha watu. Wengine walikuwa kwamba Ijumaa waifahamu faida yake, kwa hivyo ilikuwa na kazi kwamba watu kuelimisha kwamba faida ya Ijumaa na kuweza kuliitikia jambo la ufunguzi wa Ijumaa.
Naam, sasa una wito gani kwa waumini wanaokuzunguka wa mbali na wa karibu?
Wito wangu kwamba watu au waumini waje kuswali hapa Msikiti Sawafi ili tushirikiane nao lengo ambalo kwa tunalitafuta au jambo ambalo tunatafuta siku nyingi la swala ya Ijumaa, basi tuje tushirikiane nao tukiwa pamoja.
Naam, mimi nikushukuru Imam.
Jazakallahu khair.
Naam, ndugu mtazamaji wa CHADAI TV, huyo ni Sheikh Abdul Kadir Amir Paz ambaye ndo imamu mkuu wa Masjidi El Sawafi Dunda. Insha Allah Kwa nyakati nyingine na time nyingine tutaendelea kukufahamisha yanayojiri na yanayoendelea katika Masjidi Sawafi na misikiti mingine mbalimbali. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia channel hii, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wabillahi tawfiq.